Salimia jirani yako upande wa kushoto na kulia, mwambie karibu katika ibada. Muulize una amani? Muulize tena una furaha ya kutosha? Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 18 mpaka wa 32. Kitabu cha Yoeli. Asubuhi kulikuwa na somo zuri. Amina. Kanisa la kweli, si ndio? Mzee kiongozi ametangaza, mzee Mama Ana ametangaza, lakini tumesema tunatoka sasa kwenye kanisa dogo tunaenda kwenye kanisa kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Malengo yetu na mipango yetu, sisi ni jamii. Pamoja na kwenda mbinguni, sisi ni jamii. Kwa hiyo tuna mambo ya kijamii ya kufanya tukiwa hapa duniani, lakini tuna mambo ya kufanya wakati tunaelekea mbinguni. Amina. Amina. Kwa hiyo tukasema waimbaji ni lazima wajue tenzi zote, kwa sababu sisi tumetoka kwenye mfumo wa ile playback. Ukienda kwenye misiba mingi unakuta wana kompyuta pale, muziki unapigwa. Lakini tumesema sisi tunaenda kuwahubiria, hatuendi kwa sababu ya aliyekufa, tunakwenda kwa sababu ya walio hai. Amina. Kwa sababu Biblia inasema lieni na wanao. Kwa hiyo tunakwenda kulia na walio hai, waliokufa. Tunaenda kumfariji ndugu yetu. Lakini sasa pale tunakwenda kupiga mziki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima waimbaji wajue tenzi, wajue kila kitu hivyo kwenye msiba na kwenye sherehe vile vile. Kuna waimbaji hapa, jamani, mtaolewa. Unaonaje? Tuje na yale ma playback au utafarijika ukiona timu iko uwanjani? Sema mwenyewe. Utafarijika ukiona timu iko? Bwana Yesu asifiwe sana. Tupendane, anasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Ni katika kuitimiza sheria ya Kristo ndio mambo yanakuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hayo tutayaweka vizuri. Ndio maana nikasema tulipendekeza tuwe na mitambo wawili, mmoja akienda mwingine anabaki, kwa sababu tuna kazi kubwa ya kufanya hapo mbele. Sisi sio wadogo, sisi ni wakubwa. Sisi sio wachache, sisi ni wengi. Mwambie jirani yako tuko wengi. Mwambie tuko wengi. Kazi ndio imeanza hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kule mbele tutakuwa na matenti yetu. Si unajua wanaazimaga, wanakodishaga, sio? Sisi anatoka wapi? Kanisani. Tutakuwa na viti vyetu, vitatoka wapi? Kwa hiyo usiwe na kitu ukakanacho. Taarifa yako ya msingi ya muhimu ndio itasababisha kila kitu kiende vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu tunapata shida lakini hatutoi taarifa. Kwa hiyo mpe taarifa shemasi, shemasi ataleta kwa mzee kiongozi, alafu kila kitu kitaenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Leo nazungumzia habari ya neema ya Mungu ambayo iko katika kitu kinaitwa mafanikio yana kanuni zake. Mafanikio yana kanuni zake. Tumeimba hapa umetamalaki Yesu. Kutamalaki manake ni kutawala na kumiliki. Yoeli 2:18 mpaka 32, naomba nisome. Biblia inasema hapo ndipo Bwana alipoona wivu kwa ajili ya nchi yake, akawahurumia watu wake. Bwana akajibu akawaambia watu wake, tazameni, nitawaletea nafaka na divai na mafuta, nanyi mtashiba kwa vitu hivyo, wala sitawafadhaisha, sitawafanya tena kuwa aibu katika kati ya mataifa. Mwambie jirani yako, hutakuwa aibu tena. Mwangalie mara ya pili, mwambie hutakuwa aibu tena. Mstari wa 20 anasema, lakini jeshi Lililotoka kaskazini nitaliondolea mbali nanyi, nami nitalifukuza mpaka nchi ya ukame na ukiwa. Sehemu yake iliyo mbele itaingia katika bahari ya mashariki, na sehemu yake iliyo nyuma itaingia katika bahari ya magharibi, na mvundo wake utapanda juu, na harufu yake mbaya itapanda juu, kwa sababu ametenda mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo somo la asubuhi, nyimbo, abudu na neno vinaenda pamoja. Kuna ujumbe Mungu anataka uelewe. Mstari wa 21 anasema, e nchi usiogope, furahi na kushangilia, kwa kuwa Bwana ametenda mambo makuu. Usiogope enyi wanyama wa kondeni, maana malisho ya jangwani yametoa miche, na huo mti unazaa matunda yake, tini na mzabibu unatoa nguvu zake. Furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza. Na sakafu za kupepeta zitajaa ngano, na mashinikizo yatafurika kwa divai na mafuta. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba, na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu. Na watu wangu hawatatahayarika kamwe. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayari kamwe. 28. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wangu waume kwa wake katika siku zile nitamimina roho yangu, nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na dunia, na damu na moto na minara ya moshi. Jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla haijaja siku hiyo ya Bwana iliyokuu na itishayo. Na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayelitia jina la Bwana ataponywa, kwa kuwa katika mlima Sayuni, katika Yerusalemu, watakuwako watu watakaookoka, kama Bwana alivyosema, katika mabaki hao waitwao na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma hapa kuna mambo mawili ambayo yanakwenda pamoja. Jambo la kwanza, utaona namna ambavyo Mungu alikuwa ametangaza adhabu. Kuna namna watu wanasema, wahubiri wakatoka wakasema hivi, walokole hawaruhusiwi kuvaa hereni, hawaruhusiwi kujipamba, hawaruhusiwi kuvaa dhahabu. Kwa nini? Kwa sababu mapambo ni dhambi. Wangapi wamesikia hiyo? Wangapi wamesikia hiyo? Je, nauliza ni dhambi kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Sio dhambi kujipamba vizuri, kusuka nywele vizuri, kuvaa nguo nzuri, kuwekelea vikuku sawasawa, ni kumshukuru Mungu kwa sababu amekuumba vizuri. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie Mungu amekuumba vizuri. Kwa maana ya Biblia, katika lugha ya kibiblia, Mungu anapoondoa mapambo, anaondoa mafuta mazuri, perfume nzuri, mavazi mazuri, ana maana ya kwamba anakuondolea baraka na mafanikio. Kwa hiyo katikati ya mitaa yako hakutakuwepo na aliyefanikiwa, alafu ataweka msiba. Sasa angalia maisha ya waliookoka, ni msiba, ni raha.
Nauliza, ni msiba ni raha? Oh. Ukimwangalia mtu yoyote asiyependa kujipamba, basi ujue hana hela kutosha kujipamba. Uongo kweli? Uongo kweli? Jamani, uongo kweli? Haya, tupige hesabu pamoja. Wamama, kichwa chako saluni shilingi ngapi? 30,000. Si ndio? Umekaa pale tu. Kuna watu wanasuka suka nywele, wakapaka bleach, wakafanya nini nini, sawa? Umeacha ngapi? Haya, kwenye kucha. Nataka unielewe, nazungumzia kauli mbiu mafanikio. Na mafanikio yamegawanyika katika mapande makubwa mangapi? Mawili, rohoni na mwilini. Amen. Kucha shilingi ngapi? 5,000. Jamani, wamama tuchangamkie tenda basi. Kucha 10,000. 30 jumlisha 10,000. Hapo ujala hapo. Hapo ujala hapo. Wanja shilingi ngapi? 5,000. Lipstick 5,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Jumlisha mafuta. Ujue tunapoongea neno la Mungu tuongee kwenye uhalisi. Unapoingia kuomba, jua uhalisi, omba sawasawa na vile ambavyo Mungu amekuweka. Mimi nakwambia ukweli. Kama Mungu angetaka usijipambe, basi mimi na wewe angetutengenezea liuso fulani hivi lenye manyoya mengi. Ungekuwa na liuso lenye manyoya kama ya ng'ombe, au ungekuwa na liuso fulani hivi la simba, au ungekuwa na liuso fulani hivi lenye madude madude kama ya limao. Muulize jirani yako, ungekuwa na ule uso ungeweza kujipamba? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa Mungu amekupa ngozi laini, ameitofautisha na ngozi ya samaki, akatofautisha na ngozi ya tembo, chui, simba, ng'ombe, mbuzi, kondoo. Basi maisha yako binadamu ni maisha ya gharama. Haleluya we. Kwa hiyo unapaswa kumsifu Mungu kwa sababu amekupa maisha ya nini? Yaani unazaliwa tu wewe ni wa gharama. Jambo la kwanza. Jambo la pili, chakula chako wewe mwanadamu ni tofauti kabisa na chakula cha ng'ombe. We lazima ukatafute moto upike. Ng'ombe anapika wapi? Simba anapika wapi? Gharama sio gharama. Lazima utafute moto upike kiive ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anapozungumza na wana wa Israeli anasema kuanzia sasa. Bwana anasema hapo alipoona wivu kwa ajili ya nchi yake akawahurumia watu wake. Angalia, Mungu ni mwenye huruma. Anasema Bwana akajibu akawaletea nafaka na divai na mafuta. Akasema nanyi nasi tutashiba kwa vitu hivyo, wala hatutafanywa tena kuwa aibu. Mwambie jirani yako, aibu yako imeisha. Haijalishi unapitia wapi. Mimi naomba niwaambie wale wadada mlioko hapa, wale wamama mlioko hapa, wa baba mlioko hapa, kujipenda, kujipamba ni sehemu ya mafanikio yako. Kujipenda, kujipamba ni sehemu ya nini? Ni mafanikio yako. Yaani unajitabiria kufanikiwa hata kama mfukoni kwako unaona vitu haviko sawa. Amina. Amina. Unamkuta kijana ameamka asubuhi, hana mpango hata wa kupiga shati lake pasi, anapiga hivyo hivyo. Mungu atajua mbele kwa mbele. Wewe unajitabiria shida.
Uko njiani unakuja kanisani, ghafla binivu unakutana na bwana mkubwa shetani. Anaulizwa na Mungu, unatoka wapi? Anasema natoka katika kuzurura zurura na kuzunguka zunguka huku na huku humo. Anakutana na wewe mpendwa, hata shati yako hujapiga pasi. Anasema Mungu, unamuona huyu jamaa anaomba kubarikiwa huyu, lakini hebu angalia shati yake. Mungu kweli unambariki kwa namna hii? Bwana Yesu asifiwe sana. Japokuwa uliona ni kitu cha nini? Cha kawaida. Sasa kuna wakati tunapomuomba Mungu, lakini kuna wakati tabia yako ndani yako, tabia yako ndani ya akili yako, tabia yako ndani ya maombi yako. Nini msingi? Mafanikio ya rohoni, mafanikio ya mwilini, mafanikio kwenye ndoa, kwenye mahusiano yana kanuni zake. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Huwezi kusema ndoa yako ni nzuri kama hujaitembea kwenye hizo kanuni. Huwezi kusema uchumba ni mzuri kama hujatembea kwenye hizo kanuni. Huwezi kusema utafanikiwa kama hujatembea kwenye kanuni. Kanuni yoyote na mafanikio yoyote ni lazima ya kupeleke kwenye kanuni, na kanuni zile zikikuongoza ukafika vizuri, ni neno la Mungu kabisa. Na mimi nakwambia ziko kanuni sita muhimu, hazikwepeki kazini, kwenye biashara, kwenye mahusiano, maisha yoyote ambayo wewe utakwenda, uende Tanzania hapa ukae au uishi Ulaya, lakini kanuni ziko sita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mafanikio ni nini? Nasema mafanikio ni ukamilishaji wa malengo yanayoipatia nchi, jamii, familia au mtu binafsi ustawi wa afya njema au hadhi. Narudia tena. Mafanikio ni ukamilishaji wa malengo na yanayoipatia nchi, jamii, familia au mtu binafsi ustawi na afya njema na hadhi, kwa maana ya kwamba heshima au thamani. Mbili, mafanikio pia hujulikana kama ufanisi au maendeleo na neema. Mafanikio hupatikana baada ya kumaliza shughuli, maombi au kitu fulani mtu anafanya au familia inafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada sasa, unaporudi hapo unaona baada ya wana wa Israeli kutoka kwenye dhiki na tabu na mateso katika taifa la Misri, nyumba ya utumwa, Biblia inasema. Wewe unajua historia nzima, walitesekaje, walibebeshwaje mizigo. Inawezekana na sisi kwenye maisha yetu kuna mizigo ambayo tunabebeshwa hatuijui. Amen. Amen. Na ukisoma kitabu cha Yoeli sura ya kwanza pale anasema, Yoeli anatoa unabii, mwana wa Pethueli anasema, sikieni haya enyi wazee, sikilizeni enyi wenyeji wote wa nchi, mambo haya yamekuweko katika siku zenu au katika siku za baba zenu. Anasema pale yaliyosazwa na tunutu na maduadu na nzige na parare yameliwa, yameliwa, yameliwa. Sasa anapozungumzia Mungu, anapozungumzia kuondoa chakula, anazungumzia kuondoa uchumi. Umenipata vizuri? Anapozungumzia kuondoa chakula, anazungumzia kuondoa afya njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapozungumzia kuondoa mapambo mazuri, anazungumzia kuondoa sherehe, kuondoa furaha, kwamba maisha yako wakati wote yamejaa vilio, huzuni, maombolezo, mara magonjwa, mara sijui nini, mara nini. Hakuna mahali pa utulivu utakaposema sasa namshukuru Mungu hata kwa saa hii amenisaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema anarudisha mvua, analeta mvua za vuli na mvua za masika, ana maana ya kwamba anarejesha baraka kwenye maisha yetu. Pigia Yesu makofi. Sasa tunapozungumzia baraka, kila mtu ana baraka zake.
Tunapozungumzia mafanikio, kila mtu ana mafanikio yake. Tunapozungumzia mvua za vuli na mvua za masika, tunazungumzia kila mtu kwa kadri ya alivyo. Mungu atamtoa sehemu alipo, atampeleka sehemu ambapo yeye anaona inafaa ili amtukuze Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anapomfanikisha mtu, jambo la pili, anapomfanikisha mtu amempa wajibu. Sema wajibu. Ndio maana akasema analeta mvua za vuli na mvua za masika, kutakuwa na chakula tele na sisi tutashiba. Lakini jambo la pili anasema watu wakisha shiba, anamwaga nguvu yake, vijana wenye nguvu zao wataona maono. Mwangalie kijana aliyeko hapo karibu yake. Wale wanaosoma sina shida ya nini, mkisha shiba nguvu zenu ziko kwenye kuandika mitihani na kufaulu vizuri. Kijana aliyefikia umri wa kuoa, maono yake atakuja kuona nini? Kuoa na kuolewa, si ndio? Yes. Ameshashiba, lazima aone. Lazima aone. Asema wazee, kazi yetu ni kuota ndoto. Sawa? Si ndio? Kila mtu na wajibu. Lakini tunapokuja kanisani pia kila mtu ana wajibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mambo mawili yanakwenda pamoja, mafanikio ya rohoni na mafanikio ya mwilini huwa yanakwenda pamoja. Sasa Biblia inasema katika kitabu kile cha Mwanzo, wewe ukasome mwenyewe sura ya 14 mstari wa 18 hadi 20, utamuona pale Bwana Ibrahim na mfalme Melkizedek. Melkizedek hajatokea kabla Ibrahim hajashinda vita. Ametokea pale ambapo Ibrahim ameshinda nini? Ameshinda vita. Na Ibrahim anachukua sadaka sehemu ya fungu la 10 anampa nani? Melkizedek. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya neno Melkizedek ni El Elo Elion, El El Elion, El Elion, maana yake Mungu aliye juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu akifanikiwa unamsikia anakwambia, nipeleke fungu la 10 kanisani, naumwa. Sikiliza nikwambie, ukileta hapa kanisani, kama unamtazama mtu umekosea. Kama unamtazama mtu umefanyaje? Umekosea. Ibrahim alipeleka fungu la 10 kwa nani? Kwa Melkizedek, si ndio? Hivi alimtazama Melkizedek, alimtazama Mungu? Kwamba wewe unapeleka kwa Mungu aliye juu sana, lakini anayepokea hapa inawezekana ni mimi Yohana. Wewe unaweza kunitazama mimi, usimtazame Yohana anayepokea. Sio zangu, za nani? Za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Melkizedeki akapokea kwa niaba ya nani? Na mimi napokea kwa niaba ya nani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Mungu anapokufanikisha ana kazi. Sasa jambo namba 1, usikubali kuridhika na hapo ulipo katika maisha. Mwambie jirani yako usikubali kuridhika. Mwambie tena usikubali kuridhika. Biblia inasema namba 1, hard work. Kazi ngumu, piga kazi. Kutoka 35 mstari wa 2, 31 mstari wa 15, 23 mstari wa 12. Biblia inasema fanya kazi siku 6, lakini siku ya 7 itakuwa siku takatifu kwenu, ni sabato ya kustarehe kabisa kwa Bwana. Mtu awaye yote atakayefanya kazi yoyote siku hiyo atauawa. Mwambie jirani yako, mgeukie jirani yako, mwambie ndugu yangu, unaanzisha kampuni yako au unaanzisha duka lako, siku 6 fanya, siku ya 7 funga. Wewe na anayekusaidia kazi na vijana wako wote wanaobeba mizigo wanatakiwa ripoti nyumbani kwa nani? Kama wewe unakuja nyumbani kwa Mungu, wao umewaacha kule kwa sababu umefunga duka, wanalala mguu juu. Mimi nakwambia umewafundisha kukuibia. Si yeye hajaenda kusali, wewe umekuja kusali, si ndio? Afu kesho Jumatatu tunakutana wapi? Kazini. Au baada ya kutoka ibada hapa unakutana kazini. Nisikilize vizuri, mimi nakufundisha hapa ndugu yangu, si vizuri ukafanikiwa alafu ukarudi kuwa maskini. Si vizuri. Amen. Kwamba umefika mahali wewe umekuja umesali umepata nguvu, na pale umefunga duka lako, sasa hivi malaika wako kule wanabariki bidhaa moja. Okay, yeye hajaja kanisani, ameenda kulala au ameenda kwenye mizunguko yake anakojua kule. Mnakutana, nini kinatokea? Sasa Biblia imesema hata punda wako haruhusiwi kufanyaje? Kufanya kazi, si ndio? Anatakiwa na yeye apumzike, kwamba siku hiyo aijue kwamba ni siku ya Bwana, siku ya Mungu. Awe na adabu juu ya yule Mungu anayekufanikisha, awe na heshima. Manake ukiona wewe umekuja alafu yeye hajaja, manake yeye hana nidhamu na huyo Mungu anayekufanikisha. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo huyu anaweza akatengeneza mkono wa uharibifu. Wewe umeweka mkono wa baraka, yeye anaweka mkono wa nini? Haleluya. Ndio maana unakuta maduka mengi yamefungwa, yamefanya vizuri, watu wamefanya vizuri, wameinuka. Walipoinuka wakamsahau Mungu, wakakuta wametengeneza njia ya kuporomoka. Pia hata wale wauzaji wanaouza, yuko pale, ndio lazima mlazimishe kwenda kuabudu katika taratibu na sheria ya Kiisraeli. Hata ungekuwa nani mpagani vipi, ukishaingia kwake ukakaa mkataba wako, anakwambia Bwana, tunapiga kazi hapa siku 6, siku ya 7 ni ya nani? Hakuna mtu anabaki huko nyumbani, wote kwenye hekalu la Mungu. Sasa muulize jirani yako, wakwako wanabakije? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kazi piga nini? Fanya kazi. Tena usimhurumie, afanye kazi vizuri, tena afanye kazi kwa bidii. Kazi hard work, kazi ngumu. Mithali sura ya 12 mstari wa 24 anasema, mkono wenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi. Amen. Amen. Kwa hiyo unapofanikiwa kuna kazi ya kuyatunza hayo mafanikio. Anasema mafanikio yako ukiyatunza yatadumu, lakini usipoyatunza yataporomoka na yataachana na wewe. Sasa mimi huwa nasema tuko hapa, lakini safari ni ndefu. Hatujaagana na Mungu tutakufa lini? Hujui siku ya kufa, hujui siku ya mwisho wa dunia, hujui Yesu anarudi lini. Wewe unachokijua piga. Amen. Jamani, nazungumza na watu hapa, mnakwenda kuwa na makampuni makubwa, lakini naomba nikwambie Jumapili atakayebaki nyumbani paka tu. Yule paka wako uliyemfuga kutafuta panya yule ndio abaki wapi? Lakini walioko nyumbani wote waje. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Si ndio? Sawa si sawa? Kwa sababu wote hao wanakula kwa sababu Mungu amekubariki wewe. Siku vikiondoka wanaweza wakaondoka wakakuacha wewe.
Lakini vikiendelea kushuka, maana yake vile vitu tutagawana, huyu atachukua, yule atachukua, yule atachukua, tutajikuta wote tumefanikiwa na wote tuna baraka. Amen. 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 Shida moja, unaamini nini? Unasikia nini? Unatamka nini? Namba moja ni kazi. Namba mbili, hapa napo kuna tatizo. Wengi sisi sio wavumilivu. Namba mbili, uvumilivu, patience. Yakobo 5:7-12. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoingia kwenye kufanya kazi, kwenye kufanya biashara, lazima uwe na kitu kinaitwa uvumilivu. Pale katika Yakobo sura ya 5 utasoma mwenyewe nyumbani kwako mstari wa 7 mpaka 12, anasema ametoa mfano wa mkulima anaandaa shamba lake, anapanda mbegu yake, anaisubiri mvua inyeshe. Amina. Rahisi. Jamani, rahisi. Rahisi mkulima anafanya mambo yake. Lakini mkulima ana uvumilivu, hata mvua ikichelewa bado anayo subira, anaamini, ana uhakika mvua itafanyaje? Itanyesha. Mkulima hajawahi kukata tamaa hata mara moja. Akachukua mfano mwingine wa pili pale, anazungumzia manabii. Sisi watumishi wa Mungu hatusemi maneno yetu, tunasema maneno ya nani? Ya Mungu. Lakini sisi ni wadau namba moja tunaosubiri hayo maneno yatimie. Haleluya. Hivi ulishawahi kwenda kwa mtumishi wa Mungu ukamwambia Bwana, naona Mungu arudi, kwa hiyo naona niahirishe safari? Ulishawahi kusikia mtumishi wa Mungu anakuambia Mungu hawezi kurudi, Yesu hawezi kurudi? Atakomaa pale pale, anakuambia wewe jiandae tena, tubu, Yesu anarudi wakati wote. Wewe umekata tamaa, ukienda pale anakutishatisha. Haleluya. Haleluya. Ukienda nyumbani, ukirudi nyumbani, ukifika pale unaanza kutubu mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu ana kazi ya kumsubiri Mungu alitimize neno lake, kwa sababu yeye aliyesema ni Mungu, na Mungu hawezi kujipinga kwenye neno lake. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo uwe na nini? Uwe na nini? Ukiona biashara yako inakwenda, kuwa mvumilivu, utafanikiwa tu. Mungu anakubariki. Inawezekana ameamua kukubariki, lakini anaamua kukubariki kidogo kidogo. Yaani yeye ni Mungu, anaweza kufanya lolote. Unapokata tamaa, wewe unajiondoa kwenye mfumo. Ukijikatia tamaa moyoni kwako, unajitoa kwenye mfumo wa baraka za nani? Unajua mimi naona kama Mungu amechelewa, hawezi kunibariki. Mvua ikichelewa, ulisikia wapi mkulima anapiga kelele? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baraka za Mungu zinakuja kwa wakati wa Mungu, sio kwa wakati wa mimi na wewe tunaosubiri. Jambo namba 3, sadaka, sacrifice, sadaka na dhabihu. Amen. Ukisoma Nyakati wa Kwanza 29, 21, 22, unaona pale anasema wakamtolea Bwana dhabihu, wakamchinjia Bwana sadaka za kuteketezwa siku ya pili yake, yaani ng'ombe 1,000 na kondoo waume 1,000 na wana kondoo 1,000 pamoja na sadaka zao za vinywaji na dhabihu nyingi kwa ajili ya Israeli wote. Mimi ninashindwa kuelewa maisha ya sisi tunaosali. Kuna wakati natoa sadaka yangu, sawa, lakini kuna wakati nikija kanisani natakiwa nitoe sadaka ya familia yangu, alafu kuna wakati natakiwa nitoe sadaka ya ukoo. Mimi kama mwana ukoo ambaye nimepata neema ya kumjua Mungu, nimeonja habari za mbinguni. Hebu muangalie jirani yako, vipi wewe? Kwamba kuna mambo kwenye ukoo hayako vizuri.
Kuna vitu nikiangalia ukoo siuelewi. Sasa hapa naenda kuangazia, naenda kumwangazia kwanza, namtazama babu yangu alishije. Kienda kule naenda kumwangalia bibi kwenye ukoo hapo. Nikitoka kwenye huu ukoo naenda kwenye mashangazi. Toka kwenye ukoo naenda kwenye wajomba. Nikija huku tunajiangalia sisi wadada na wakaka. Alafu sasa nikishatoka huku kuangazia naangalia huku mbele. Hivi watoto wetu wataishije? Maisha haya mpaka lini? Ninaanza sasa kuwa mwombezi wa ukoo. Kwa nini? Sitaki hawa waje waruke wakamate hawa wa mbele. Mimi niliyepata kaneema kamacho ya kuona, kaufahamu, kakuelewa, naingia kuomba kwa ajili ya hawa, nikiombea na mimi watoto wangu na wajukuu. Hebu muangalie jirani yako, wewe umeamka? Lakini wengi hapa tuna kawaida ya kulaumu. Oh, unajua bwana, ingekuwa sio wao, tungesoma, sijui nini nini. Wewe umelalamika ndio, wao wenzako wamepambana mpaka kufika hapo. Wewe wamepambana. Mwambie jirani yako wamepambana. Wale tunaolalamikaga, mwambie jirani yako halo. Mwambie wewe si unalalamika? Unanungunikaga? Mimi kama wazazi wangu wangenisomesha, singekuwa hivi. Wewe unajua hey. Sikiliza nikwambie, wamepambana mpaka wewe kuishi, wamepambana. Hapo palipobakia wewe pambana. Haleluya. Pigia basi Yesu makofi. Amen. Amen. Kuna wengine tuko hapa, umepata nafasi ya kuja mjini, unatamani kurudi kijijini. Unajua maisha mjini hayako hivi. Bora ningekuwa kule kijijini ningefanya 1, 2, 3, 4, 5. Wewe sikiliza, ile kuja mjini tu umepata mwanga. Mwambie jirani yako umepata mwanga. Sasa tatizo nini? Unataka kurudi, umekata tamaa. Maisha bado. Haleluya. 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 Katika kuomba, katika kushindana, katika kufanya kazi, katika uvumilivu, changanya na jambo linaloitwa nini? Sadaka. Kila siku usijitolee wewe sadaka. Njoo nyumbani kwa Mungu. Umesikia na wote tuna simu hapa, si ndio? Tuna simu hapa. Kuna habari zimetoka kijijini kwenu, kuna habari za mkoani kwenu, kuna habari za kule mlikozaliwa ndugu pamoja, unazo kama zote. Ehe, ukija nyumbani kwa Mungu unafanya nini? Kwani maombi peke yake inatosha? Tunatoaga? Tunatoaga? Leo ndio kwanza wengine kwa mara ya kwanza mnasikia kwamba toa sadaka kwa ajili ya ukoo wako na ndugu zako. Wewe ndio mwakilishi. Inawezekana wewe peke yako ndio umeokoka. Ule ukoo wote haujaokoka. Wewe peke yako ndio unamjua Mungu. Wewe peke yako ndio una kiu ya kufanikiwa. Wengine wote wanakuangalia wewe. Alafu bahati mbaya, mwambie jirani yako bahati mbaya, wanaokufahamu kule ndio wanaokusema vibaya. Unajua kwa nini? Kwa sababu wewe ndio uko mbele. Kopo lile la kombolela liko mbele, ubutue utuokoe na sisi ambao tuko gizani. Piga Yesu makofi, mwambie komboa. Ni kombolela, kopo liko mbele. Sasa ni wewe huku. Yaani uko pale mbele, wewe ukikosea tena lote huku tunatoka, si ndio? Wote tumeshapigwa kombolela, tuko kule tunakusubiri wewe. Na ndio maana ule mchezo wanasema ukisikia kwa jifiche, jifiche, jifiche. Huyu anakuja huku, jifiche. Kwa nini? Yaani wewe ndio mkombozi peke yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi mmenielewa? Wangapi mmenielewa? Sasa unaposimama wewe ukaomba kwa sababu ya kile kiu ya mafanikio, ile baraka, kwa sababu ukifanikiwa wewe peke yako, Kwa mfano, we peke yako umefika pale kijijini, umesimama, ukoo umekuzunguka, we peke yako, hata kama ungeenda na milioni 20, tuseme tu wanaukoo wakusanyike, gawa 10,000 10,000, wewe utarudi na nini? Watokee tu nyie muwe watano au sita au muwe 10, mmefika pale nyumbani, kila mtu ana milioni 20 yake. Mzigo umepungua hujapungua? Haleluya we. Haleluya we. Haleluya we. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa kitu nasema? Sasa kwa nini hawataki wewe utoboe? Ni kwa sababu wao bado wako gizani, na lile giza wanalitumikia vizuri. Kazi yao sasa ni kukudungua wewe ulioko nuruni. Sasa ukiona mambo mazuri nasema namuona fulani mambo yake super anaringa. Akishasema hivyo tu, hesabu mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wewe umefanyaje? Uchumi umekauka, oh? Si ndio? Kwa nini? Kwa sababu yeye anaitumikia mizimu yake, anatamka tu. Ni matamko. Mwendo wa nini? Mwendo wa nini? Wa matamko, anatamka. Umeenda kule kijijini, umemsalimia mama, umetembea tembea pale mitaa, wamekuona shavu livyo dodo, rudi huko mjini. Wanaenda kwa mama kule, wanamwambia tunamwona kijana wako ampendeza. Naringa Mungu amekubariki. Wanatupiaga tu, wanatupiaga tu maneno, wanatupiaga tu. Ukisharudi huko nini kinaendelea? Bwana Yesu asifiwe. Sikwambii usiende. Nakwambia namna ya kufanya, namna bora ambayo itakusaidia wewe, itasaidia watoto wako, itasaidia na uchumi wako. Usiwe na maisha yale maisha ya chura. Unaruka, unasema, naruka, unasema leo una hela, kesho hauna. Una hela, hauna. Una hela, hauna. Yaani wewe ni mtu wa namna hii. Mwaka umeisha. Mwaka kesho tena uko hivyo. Sasa utafika lini? Amen. Amen. Kanuni ya kibibilia inasema, na usiwe na tabia ya kulalamika wakati wa kutoa. Biblia inasema uwe na furaha wakati wa kutoa. Hata kama unatoa 500 yako, toa kwa furaha, kwa sababu unampa nani? Mungu. Na Mungu aonaye sirini, auonaye ukoo wako, aonaye familia yako, aonaye ndugu zako, aonaye wazazi wako, akuonaye matamanio na matakwa na kiu yako, yeye kutoka mbinguni ataujaza moyo. Haleluya. Mfano mzuri unamuona Israel na Koreshi katika sura ya Isaya 45 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Hiyo utasoma mwenyewe nyumbani. Lakini nataka nikupe ka story kadogo. Huyu bwana Koreshi huyu ukimsoma kwenye kitabu cha Isaya kwa lugha ya Kilatini anaitwa Cyrus. Wale tuliosoma historia mnajua. Na huyu bwana aliishi kati ya miaka 590 kabla ya Kristo KK hiyo, au miaka 570 kabla ya Kristo KK hiyo mpaka 530 KK kabla ya Kristo, Agosti. Huyu Cyrus huyu alitawala Uajemi. Uajemi ikaenda mpaka Asia Magharibi, ikaenda mpaka pwani ya Ugiriki na Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Uajemi ya leo ndio ile mnaita Saudi Arabia, eh? Saudi Arabia, sawa? Wangapi mnanielewa? Saudi Arabia. Aha, naomba niwaulize watu. Niulize hapa. Kwa nini Biblia inamtaja huyu jamaa? Huyu jamaa alifanikiwa sana. Ijapo alikuwa hamwabudu Mungu wa Israeli, lakini alitoa sadaka zake kwa Mungu wa nani? Wa Israeli.
Msaidia Yakobo kujenga hekalu la nani? Hakumjengea Israeli, alimjengea Mungu, watu wapate mahali pa kufanyaje. Biblia inamtaja Koreshi mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtazamo wa kwako wa kutoa sadaka badilisha hapa. Lenga mafanikio yako, muangalie Mungu, usimwangalie mtu. Mmoja akaniambia, nipeleke sadaka kanisani naumwa. Yeye alimwangalia mtu, lakini mtu anayemwangalia Mungu siku zote, angalia Mungu, fanya kwa sababu ya Mungu, imani yako iwe na Mungu. Ibrahim anampelekea Melkizedeki ambaye ni kuhani, ni mfalme. Huyu mfalme lakini alikuwa kuhani wa Mungu. Sasa Ibrahim hakumpa Melkizedeki, alimpa Mungu aliye juu sana. Akasema sadaka yangu ninaipeleka kwa Mungu aliye juu, lakini anayepokea nani? Kuna wakati mwanadamu unamwangalia mwanadamu anayepokea. Biblia inasema mimi ni mpishi tu, mimi ni houseboy wa Mungu, nimepewa kupokea matakatifu ya nani na kuyawakilisha kwa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mfalme Mungu akampa nguvu ya kuendelea kutawala. Kwa nini? Kwa sababu aliwasaidia wana wani wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Isaya 45 anasema Koreshi mtumishi wangu niliyemchagua. Haleluya. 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 Namba 4. Naenda na muda namaliza. Consistency, uthabiti na ubora. Zaburi 16 mstari wa 3. Consistency, uthabiti na ubora. Consistency, uthabiti na ubora. Biblia inasema watakatifu waliopo duniani hao ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Unapofanikiwa katika vimo vya mawingu, ukafanikiwa pale juu, ukainuka ukakaa juu sana, hakikisha endelea kunyenyekea, kwa sababu Mungu ni yuko juu kuliko walioko juu. Na unapofika hapa, Mungu anainua watakatifu na wenye dhambi wakae kwenye meza yake. Naomba unisikilize wewe unayefanikiwa, usimdharau mtu. Wengi tumepoteza kwa sababu tumefika tumedharau watu. Consistency, uthabiti na ubora. Unaweza ukamsahau, unaweza ukamdharau mtu mdogo akakuharibia. Heshimu watu, heshimu waliookoka, heshimu wasiokoka. Usiangalie pombe zake, angalia wazo analokuletea. Unajua kuna wakati mwingine mlevi ametumwa na Mungu tu akuletee wazo la wewe kuendelea kufanikiwa, lakini kwa sababu amekuja pale anayumba yumba, anajua ungefanya hivi wewe ungefanikiwa. Ungefanikiwa. Sasa wewe unamwangalia ile, wanalewaga mwili, akili ziko timamu. Kuna watu wengine tumepoteza mawazo ya kufanikiwa kwa sababu tu tumeangalia namna mtu. Naomba niwaambie, nirudi mimi niongee lugha ya kibibilia. Nirudi niongee lugha ya kibibilia. Fikiria, fikiria, fikiria. Israel anabarikiwa na mchawi Balaamu mwana wa Beori aliyeloga ikashindikana, akaamua kubariki. Hakuja Muislamu tu anakuambia inshallah Mungu Mwenyezi Mungu akujalie heri. Wewe baada ya kusema amen unasema Sasa unataka asemeje kwa lugha yake?
Zamani ukienda kule kwenye baraka, wazee wa zamani, wewe umekuja, mwanangu asimama, barikiwe mwanangu. Kuna wengine huku ndani huku. Mungu haji kwa huku, ukiguna huku ndani. Wewe kwani umetaka yale mate au umetaka baraka? Ndio mzazi kabariki kwa namna yake hivyo. Hebu inua mkono wako kama umenielewa. Kama hujanielewa wewe baki hapo hapo. Lakini kama umenielewa utanielewa kwamba consistency, ubora, usimdharau mtu kwa muonekano. Wangapi wananielewa? Akiwa mlevi, tega sikio lako kusikia mada yake. Akiwa mjinga, tega sikio kusikia mada yake. Wewe kinachotakiwa pale ni mada, unataka kwenda wapi? Ubora. Amekuja mteja anataka kuboresha bidhaa yako, usione kwamba yeye anakufundisha. Tega sikio. Wangapi wananielewa wapendwa? Piga Yesu makofi basi na kutoa huko nje. Shida yetu wengi tunaangalia muonekano. Mtumishi wa Mungu mwenye roho wa Mungu, mtumishi wa Mungu mwenye maarifa, mtumishi wa Mungu mwenye macho ya rohoni, yeye anachukua wazo la mtu. Haleluya. Anatembea na nini? Tunashindwa kufanikiwa kwa sababu sisi tunataka kuweka ubora tunaotaka. Ruhusu wateja waje, wakija wanakuja na ubora na ushauri. Usimwangalie alivyo, ni Mwarabu, ni Mzungu, ni Mgirigashi, ni Mperizi, ni mchafu, ni chizi, alimradi amekupa wazo. Hebu lidadavue. Dadavua nini? Haleluya we. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Umenielewa wapendwa? Ukiwa na hii, mimi nakwambia hivi, kushuka ni aghalabu, kushuka ni aghalabu. Yaani huwezi kushuka, utapanda tu. Moja ya vitu ambavyo tunaangalia siku zote kanisani, tunafundisha watu kuwa bora. Amen. Anasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio, kwamba kanisa halimchukii mtu yoyote na halimdharau mtu yoyote. Kazi ya kanisa ni kufundisha watu wawe bora zaidi kesho kuliko leo. Amen. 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 Watu wawe bora zaidi kuliko. Alafu tunapotoa adhabu, adhabu ni kumfanya mtu awe bora kesho kuliko, kwa sababu tuna maeneo makubwa matano tunayofundisha kwenye maisha yake binafsi, maisha ya familia, kama atakuwa na ndoa kesho, au atakuwa na mume, au atakuwa na mke, atakuwa na watoto, ana wazazi, awezeje kuishi tena kwa muda mrefu akiwa anaheshimika, anathaminika. Ujue kuishi na mzee mama kiongozi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu si tumekutana leo? Ndio leo tumekutana, tukasalimiana, tukaachana, hakuna shida. Lakini tumekutana leo tukasalimiana, alafu tunaishi pamoja kwa miaka 20, 30 inayokuja. Unaonaje? Unaonaje? Na mambo ya kujificha hapa, na mambo ya mauzauza hapa, ila tukikutana siku moja, danganya unavyodanganya, sio? Ukikutana na huyu mama kama unaishi naye, kuwa mkweli tangu siku ya. Alafu kinachofuata hapa ni kuishi kwenye ukweli. Maana yake huyu ama mimi nitangulie nife anizike, au yeye afe mimi nifanyeje? Hapo ndio biashara imefanyaje? Kwa hiyo tenganisha kati ya mtu wa muda mfupi na mtu wa muda. Sasa tatizo letu wengi tunafikiri tukikutana leo, leo imefanyaje? Rudi tu.
Ndio kwenye ndoa. Mtu anaanza na uongo, siku uongo umegundulika. Juzi amekuja mtu mmoja hapa kaniambia, mtumishi fulani bwana alinidanganya mahusiano haya. Akanidanganya moja mbili tatu. Sasa yeye alimwambia bwana anafanya kazi TRA. Kumbe yeye mbeba nini? Mizigo sokoni. Lakini ameenda amepiga suti safi, suti vizuri. Na unajua makuli walivyo na miili yao mapandikizi wako handsome vizuri. Unajua mimi familia yangu inaishi Masaki. Kajinaji kanyagi kani mdada kaingia kwenye nini? Kakaa kwenye mfumo, mnasema wetu wenyewe. Sasa asijue kabisa kwamba yule aliyekaa kwenye mfumo ameingia ndio, lakini na yeye ni anampekua. Kwa hiyo huyu anatafuta ukweli, je, ni kweli? Na huyu aliyedanganya mtu amekaa kwenye mfumo, yeye ameridhika. Si nishapata? Gonga na jirani yako, mwambie unajua nini kiliendelea? Mwenzake akataka kujua nini? Ukweli. Kwa hiyo kila wakati akawa anamfuatilia, bana uko wapi? Siku moja akampigia simu, mbona nasikia huko kwenye makelele mengi kama sokoni hivi saa 4 asubuhi. Akamwambia nimetoka mara moja tu kwenye kahawa hapa narudi ofisini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ubora Hebu peleka maiki pale bwana tujifunze, nataka tumalize.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu unajua asilimia kubwa ya upande wa pili, labda wakina mama wanapenda sana, yani watu wa kule mtaani wanapenda kujua kwa wanasemaga kwamba wao wanapenda kudanganywa, yani bila kumdanganya huwezi kumpata, ila ukiwa umenyoka hivi kwamba unamwambia 1 2 3 4 5 6 7, sio yani asilimia kubwa kwa kule duniani, lakini nasema
Hao ni wachache bwana, hao wanaopenda kudanganywa hao wachache. Wengine wanataka ukweli kwenye maisha.
kwa kuna wengine ambao wanapenda hivyo baba, ndio maana.
Sasa nini kilitokea? Nazungumzia ubora na uthabiti. Kitu bora kinakaa kwa muda mrefu, kitu cha uongo hakidumu. Kwa sababu wakati unapojaribu kuficha ndivyo vitu vinavyochomoka huko huko huko. Sasa siku ya kwanza akasema amekuja kidogo kunywa nini, atarudi wapi? Siku nyingine akamtai muda ule ule, ndio muda ofisi akapiga. Akasikia sauti inasema, wewe fulani wewe, njoo beba mzigo hapa bwana, unatusumbua. Ni simu ikaganda. Ninachokisikia ni sawa au si? Kuna watu wanasubiri kwamba aende akaambiwa, huyu hakuambiwa. Yeye alisikia kwenye nini? We fulani unatuzingua bwana, mzigo hapa. Akai note down, akaweka. Akili yake kusoma. Si aliniambia TRA kuna mzigo gani anabeba? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nini kiliendelea? Takwambia kule mbele, lakini siri ilikuja kufichuka. Sasa siku hiyo akakutana uso macho kwa macho na mwanamke. Yeye yuko sokoni kabeba zigo lake, akasema kumbe ni wewe. Anamuuliza, hapa ndio ofisi za TRA? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ubora.
Kwa hiyo ubora uko kwenye maeneo yote. Una biashara yako ubora, una mahusiano ubora, wewe ni mkulima ubora, wewe ni mfanyakazi ubora, ubora wako, ubora wako kwenye huduma yako ubora, muombaji ubora, mhubiri ubora. Ubora utakusaidia uende mwendo mrefu. Haleluya. Mwendo, ukichagua vitu vya mwendo mdogo mdogo, hiyo ndio shida. Ndio maana utakuta kwamba mtu anazurura kutoka kanisa moja kwenda kanisa nyingine, anatafuta ubora. Ubora unaanza na wewe ndani ya moyo. Haleluya. Kwa sababu wewe niambie, umeweka biashara hapa, umeweka biashara hapa na unauza. Alafu mtu mwingine anakuja anakuja hiyo biashara bwana utoboi. Unafunga, unaenda unafungua tena pale barabarani. Anakuja mwingine anakuambia bwana wewe ufanyeje? Hivi utazurura mpaka lini? Amen. Utatoboa. Ukiamua kukomaa na wazo lako, iwe mvua iwe jua, muamini Mungu, jiamini na wewe utafanikiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ubora. Alafu kitu cha tano tunasema discipline, nidhamu. Kama huna nidhamu, huna nidhamu, huna nidhamu. Hey, Warumi 13 14 13 13 13 14. Warumi 13 13 14. Nidhamu. Kwenye maisha unapotaka kwenda mbali, kuwa na nidhamu. Kuna kitu ambacho wamama wanasema, wengi wanasema hatupendwi, upendo umeisha. Unamsikia mwingine anakuambia unajua mimi naishi hapa kwa ajili ya watoto tu. Naomba niseme kitu kimoja. Haya majukumu ya wababa na wamama, hakuna mbaba aliyeyatoa wala hakuna mama aliyeyatoa. Haya majukumu unapewa moja kwa moja kutoka kwa Mungu. Yaani Mungu amekuassign. Wewe umeumbwa kuwa mbaba, una assignment kutoka mbinguni na utajibu kutoka wapi? Amen. Kama ni mama umeumbwa kutoka mbinguni na ni assignment umepewa kutoka wapi? Na utajibu. Kwamba sio kazi ya mbaba akifika mbinguni ya kushtakia. Hata ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 unamuona pale Adamu alijibu maswali yake na Lea alijibu, Eva alijibu nini? Maswali yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya vitu ambavyo ukifika mbinguni utaulizwa ni pamoja na familia ambayo wewe umepewa. Mama, nilikupa mume. Niambie kwa nini ulifanya 1, 2 na 3? Wakati huo mume amekaa pembeni. Ilikuwaje ukafanya 1, 2, 3, 4? Huko duniani naona huyu mume ananisumbua kabisa, ananizungua. Wewe ulisaini na ukaenda mbele ya Mungu ukala kiapo. Tena tunafungaga ndoa yasema ndio niko tayari na Mungu anifanyeje? Na Mungu akufanyeje? Sasa imekuwaje kwenye majukumu unaanza kumlalamikia mwanaume? Si unamlalamikia Mungu aliyekupa hayo majukumu? Amen. Lakini huu ukweli hausemi. Na baba huwezi kumlalamikia huyo mwanamke na hao watoto. Wewe Mungu amekupa majukumu, unatakiwa ufanye wajibu wako mbele za nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu usipofanya, mbinguni ukifika utaulizwa, nilikupa ndoa, toa hesabu. Mwangalie jirani yako, mwambie unaelewa? Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo fanya iliyo wajibu. Tena ukifanya usifanye kwa kumwangalia huyo mwanamke, hata kama kakukorofisha, hata kama kakuvuruga, kakuchanganya, wewe fanya kwa sababu unasema Mungu, nikifika kule mimi hii hesabu sitaitoa kwa sababu wewe umenipa majukumu, nimemaliza. Lakini unaye kwa sababu amenifanyia hivi na hivi na hivi, namkomesha. Umkomeshie, unamkomesha nani? Sasa Mungu anakomesheka. Huu ndio ukweli watu hawasemi.
Kwa nini? Nani kakuumba mwanaume? Nani kakuumba mwanamke? Nani kakupa majukumu hayo ya ndoa? Nani? Si ni Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Majukumu ya kuwa mama umepewa na, kwa hiyo fanya iliyo wajibu wako. Alafu ukishamaliza wajibu wako wewe mbele za Mungu, moyo wako una amani. Hayo mengine mengine achana nayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wajibu, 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 discipline, nidhamu, nidhamu, nidhamu. Kinachosababisha ndoa nyingi zivunjike ni watu kuvuka mipaka na kutokuwa na nidhamu. Mwanaume akikosa nidhamu ndoa imeisha. Mwanamke akikosa nidhamu ndoa imeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini si tatizo la upendo. Tatizo lingine ninaloliona hapo ni tamaa, tamaa za watu. Kuto kusimama kwenye kusudi la Mungu kunasababisha madhara mengi mengi yatokee. Anasema kama inavyohusika na mchana, tuenende kwa adabu. Tuenende kwa nini? Kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu. Hebu tuchukue hivi vitu: ulafi, ulevi, ufisadi, uasherati, ugomvi na wivu. Tukiviweka hivi mambo yanaenda? Kuna kitu kinaendeka hapo? Kuna kitu kinaondoka hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoa imevunjika. Imevunjika kwa sababu gani? Baba amefumaniwa, ameenda na binti mwingine. Haya, unataka mimi nibaki kwenye ndoa ili iweje? Siku hizi wale wapenda michepuko wanasema kama ukiwa na mwanamke mnene basi unakuwa na mchepuko mwembamba, na kama ukiwa na mwanamke mwembamba basi unakuwa na mchepuko. Ndio maneno ya huko mtaani. Unawaelewa? Mimi binafsi siwaelewi. Wewe unaelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uasherati, ufisadi, ulevi, ulafi. Maana yake ni kwamba hata katika mambo ya ndoa kuna ulafi, kwamba umetoka kwa mke wako unaenda kwa mke, si ni ulafi huo? Sasa maana yake nini? Kwamba unaniambia kwamba ukiwa na mke mnene mchepuko mwembamba, ukiwa na mwanamke mwembamba mchepuko mnene, si ulafi huo? Si ni ulafi? Bwana Yesu asifiwe. Si ni ulafi? Si ni ulafi? Si ni dhambi? Piga Yesu makofi. Amen. Anasema hivi, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Sasa katika maisha ya mafanikio utafanikiwa ndio, lakini ukiwa na tabia ya kujiachia, jiandae kuwa maskini. Kijana, umepata kazi, umeajiriwa kwenye kampuni, mshahara wako wewe ni kuhonga tu. Umepata kibenteni umeonga, amekuja mnene umeonga, haja mwembamba umeonga. Utafanikiwa? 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 Uko kwenye biashara unapambana kupata hela, lakini zikija zimekaa mfukoni unazitapanya tu, unasambaza. Huyu kapata hii, yule kapata hii, utafanikiwa? Kwa hiyo kuna tabia ambayo wewe mfanikiwaji unatakiwa uwe nayo ili uendelee kutunza mafanikio yako. Na moja ya hizo tabia ni lazima uwe na nidhamu. Nidhamu ya kutunza hela, nidhamu yako ya maisha, nidhamu yako ya mavazi, nidhamu yako ya mdomo. Maana kuna wengine unajua tuko kwenye biashara lakini nidhamu ya mdomo hamna. Wewe ni mropokaji. Wengine tuko kwenye ndoa, nidhamu ya mdomo hamna. Amen? Yaani jibu lolote likikujia unajisikia kuongea unavyotaka. Kwenye maisha hiyo haipo. Naomba niwaambie jamani, mimi naomba nikwambie ukweli mtumishi wa Mungu. Mbinguni hakuna uhuru wa kujiachia.
Duniani hapa hakuna uhuru wa kujiachia, alafu na kuzimu tena hakuna uhuru wa kufanyaje? Hata shetani ana masharti yake. Uongo kweli? Kama unabisha nenda kwa mganga kienyeji uone. Ana masharti hana? Kama yote, sio? Haya, hapa duniani masharti hamna. Haya, wale ndugu zangu, twende mbinguni. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Mbinguni hakuna masharti. Sharti la kwanza, utakatifu. Sasa ni wapi utakapokwenda hakuna masharti? Familia gani utakayoishi isiwe na masharti? Nyumba gani utakayoishi isiwe na masharti? Amen. Amen. Wakati mwingine ufalme wa giza unatembea kwenye tabia zetu. Yaani Biblia inasema kuna tabia za kibinadamu na shetani. Yaani kuna mitabia ya kipepo inaibuka huko. Hata ukikemea hilo ni pepo alibuki. Lakini huyo mtu ana tabia lake la giza. Lile ni tabia la giza, unajaribu kurekebisha, unajaribu kurekebisha. Mimi nakwambia hivi, jamani, ukimuona mama ameachika, mpe heshima yake. Kwa nini? Hakupenda kuachika. Ametoka kwa sababu ndio njia pekee ya mwisho ya kujitoa magereza. Kwa sababu cha kwanza amejaribu kushauri, amejaribu kusema, amejaribu kuelekeza, amejaribu kufanya kwa namna na kwa kadri awezavyo. Ngoma imefanyeje? Sasa anasema mfupa uliomshinda fisi. Sema vizuri kwa sauti. Kwa hiyo kuliko niendelee kusimama kufa, bora nitoke, angalau Mungu anisaidie niendelee kufanyaje. Sasa kati ya kifo na kuishi unachagua nini? Kwa hiyo usimseme mtu vibaya kwa sababu hujui amekutana na machangamoto. Amen. Mpe heshima yake. Hata usipotaka kujua, mwambie Mungu akutie nguvu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe ambaye umekaa kwenye ndoa, basi na wewe kaa kwenye ndoa ukijua kabisa nidhamu itakusaidia kufika kule unakotakiwa kufika. Bwana Yesu asifiwe. Hii nimesema kote kote, iwe kwenye huduma, kwenye biashara, kwenye kazi, unataka sita muhimu. Sita. Nilikwambia sita fanya kazi, sita Mungu anabariki, sita Mungu kafanya kazi. Leo nimekupa sita zingine. Amen. Ni wewe tu. Ukishika hela hapa, wale ambao mtafirisika mapema nitajua hii ilikupita hewani. Yaani ulisikia vizuri lakini hukuitendea. Nidhamu kwenye kushika hela, nidhamu kwenye kutunza pesa, nidhamu kwenye mipango yako, kwamba kuna wengine hapa ukiambiwa biashara fulani nzuri, ile ya kwako uliokuwa unafanyaga utaiacha. Kwa sababu umeambiwa biashara fulani nzuri, unaenda unaanzisha biashara nyingine. Ukiambiwa tena biashara nyingine nzuri, unaacha ile, unaenda kuanzisha biashara. Wewe utafanikiwa? Wewe utainuka? Wewe utaendelea? Nidhamu. Unaposhika hela, kuna mipango ya ghafla, kuna waziri wa matatizo ya ghafla na mipango ya ghafla. Kwamba nilipanga nikiwa na hela nitafanya 1, 2, 3, 4. Umeshika hela mkononi, waziri wa matatizo ya ghafla na mipango ya ghafla ghafla nakwambia hodi, chukua hii pesa, kafanye 1, kafanye 2, kafanye 3. Ile maisha tutone mwisho. Mpango narudi kichwani nakwambia aya. Hebu mwangalie jirani yako. Ukishamsikia huyu waziri wa matatizo ya ghafla na mipango ya ghafla anakuja, mwambie wewe shetani kaa pembeni, achia mpango wangu. Huyo wa kwanza. Wa pili, ukishika hela kuna mjamaa anaitwa ugonjwa anakuja, at least uumwe tu ile pesa iende wapi?
Haleluya. Tumeelewana wapendwa? Sema amina kubwa kama umenielewa. Kwa hiyo unapoingia kuomba na kupanga mipango yako, ombea kila namna ya giza. Huyo jamaa anaitwa mipango ya ghafla na matatizo ya ghafla ghafla yakiwemo na magonjwa. Kemea. Mwisho, lakini si kwa umuhimu, self confidence. Self confidence, kujiamini. Watu wengi tunapoingia mahali pa kufanikiwa huwa hatujiamini. Mwangalie jirani yako, mwambie unajiamini? Najiamini? Najiamini? Nampenda mama yangu pale, ana lugha yake ya kibembelezi sana. Mpendwa. Mama yangu ana lugha yake ya kibembelezi, mpendwa. Tumpigie makofi basi. Mimi sinaga hiyo, najitahidi kukodi, lakini sasa ye mama, mimi mwanawane wa kukandamiza. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Amen. Amen. Kujiamini. Anapokubembeleza sio kwamba hajiamini, anajiamini, ana uhakika. Ndio maana anakuambia mpendwa, kwa sababu yeye ameshathibitisha ubora wake, anakushauri na wewe uingie kwenye huo ubora. Na mimi ninapokuambia hapa kanuni sita kwamba mafanikio na kanuni zake, mimi nakwambia hizi kanuni utatembea nazo, utaishi nazo, na akiwepo mtoto wako msaidie na yeye atembee nazo, kwa sababu ukiwa na hizi hutakaa uaibike tena. Leo ndio mwisho wa hizo aibu. Amen. Lakini tusiposema ukweli, inawezekana kuna wakati utarudi kwenye aibu. Nani ajuaye miaka 10 inayokuja utakuwaje? Hebu muulize jirani yako, miaka 10 inayokuja. Nani ajuaye miaka 20 ijayo? Kwa sababu Mungu ana safari na wewe. Leo uko hivyo, baada ya miaka 20 koje? Alafu kuna miaka 40 inayokuja ambayo wewe sasa ni mama, una watoto nyuma yake, unawaachia nini? Watoto ambao hawakufundishwa kujiamini wanasubiri ambapo kile wazazi wamejenga nyumba hapa, watoto wanakuja wanauza, wanachukua hela, wanakula, alafu wanaishi kuku. Wanakoishia wapi? Hawa wanajiamini? Wanajiamini? Mtoto anayejiamini anaendeleza pale ambapo mzazi ameishia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ebrania 10:35-38 anasema, basi usiutupe ujasiri wenu, kwa maana una uthabiti, una thawabu kuu. Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha. Kuna wakati tunapoteza ujasiri na kujiamini kwenye matatizo. Wangapi wananielewa? Ujasiri kwenye matatizo unaishaga kabisa, na maombi kwenye matatizo yanaishaga kabisa. Ubongo ndio unabaki unawaza, unafikiria, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Maombi yanaishaga. Bwana Yesu asifiwe. Ujasiri unapotea wakati wa nini? Wa shida. Wakati mwingine ujasiri unapotea pale ambapo watu wanakusema vibaya. Sasa kusema ina maana hawaoni hata jema moja tu. Mema unayo mengi, lakini wameamua kukanyagia na kufunika mema na kufukia mema na kuzika mema yote. Kwa hiyo ubaya ubaya tu. Mwambie jirani yako, unaona jambo?
Wakati wa kusemwa vibaya, ujasiri nao unafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa? Sasa katikati ya ule ubaya usipoteze ujasiri. Hebu kuwa jasiri, kwa sababu hivyo ni vitu vya muda, ni muda tu unapita, ni vya kitambo tu. Ujasiri uko pale, ujasiri wako ndio mafanikio yako. Ukisimama pale kwa ujasiri, vitu vimetoboa. Naomba niwaambie na naomba tukubaliane, maisha yana safari, mafanikio yana safari, uhai una safari. Umejipangaje na hiyo safari? Amen. Amen. Kwa hiyo kanuni sita msingi ndizo kanuni ambazo ukiweka kwenye biashara utafanikiwa, ukiweka kwenye ndoa utafanikiwa, ukiweka kwenye familia utafanikiwa, ukiweka kwenye ukoo utafanikiwa, kokote utakakokwenda wewe utatoboa. Na mimi nakwambia kama Yoeli alivyosema, hakuna aibu tena. Hakuna aibu tena. Hakuna aibu tena. Hakuna aibu tena. Hutaaibika tena. Tusimame tu.